Wa Mungu amepewa neno kwa ajili ya maombi ya leo, kusudia moyoni na ukaweze kupata. Imani nani ye? Ni nani Baba? Sema ni nani ye? Nani Baba? Sema ni nani ye? Hakika hakuna kama wewe. Na kuinua Baba na kutukuza. Sema ni nani ye? Nani Baba? Sema ni nani ye? Na haufananishi, haulinganishi Baba, uko peke yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day of prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ismael Mwadzombo Rimba ametuwezesha tena kuiona siku ya Alhamisi.
God of the founder mother, in his servant, Ismael Mwadzombo Rimba, has enabled us again to say this Thursday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aweze kunena na sisi kwa uhuru wote.
So without wasting time, I ask we give him a chance early, the servant of God, to be able to talk to us with all the liberty.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kila neno ambalo Mungu anataka tusikie, tuambie.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us every word that God wants us to hear. Tell us.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Welcome. Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu
We thank our God,
mwanzilishi wa kutulinda tangu jana mpaka ametujalia tena kuifikia jioni ya leo.
of the founder, for securing us from yesterday till he has enabled us again to this evening, secured us,
Ametulinda, ametuamsha salama, ametushindisha salama, tumefika masaa haya.
made us wake up safely, given us a good day. We've got to these hours.
Ni rehema zake, ni mapenzi yake.
His mercies. It is His will.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mapenzi yake, ni yeye amependa wewe na mimi tuwe hapa.
His will. He's the one who has loved you and I to be here.
Amependa hivyo, ndio maana amekulinda, amenilinda, ametulinda, amependeza tukusanyike pamoja.
He has loved that way. That's why he has secured you and I. He has secured us. He has been pleased we gather together.
Ni mapenzi yake, si yetu.
His will, not our will.
Ni yeye amependa yeye.
He's the one who has loved.
Kwa wale ambao hawakupenda hawakutua nguvu.
To those who never loved, they were never strengthened.
Mwingine ametaka lakini akainua mguu ukakataa.
One wanted, but he could not be able to come here.
Lakini wewe na mimi umesikia moyo ukikuhimiza
But you and I, you've heard your heart urging you, and the limbs concurred too, showing it is the Lord who has accepted.
na viungo vikakubali, kuonyesha ni Bwana amekubali. Maana Mungu wetu ndiye ajuaye kesho ya mwanadamu,
Because our God, He's the one who knows our future.
ndiye ajuaye kesho ya mwanadamu.
He is the one who knows the future of a human being.
Kilala ukiamshwa, shukuru Mungu.
You sleep and being made to wake up, thank God.
Umeshinda, imefika jioni, sema asante Bwana
You've stayed the whole day, you say, thank you, Lord,
kwa mapenzi yako kunipa kuona jioni ya leo.
for your will giving me to see this evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kila mwanadamu aliyeumbwa chini ya jua, mawazo ya Mungu ni mema kwake.
Because everyone being created under the sun, the thoughts of God are good unto him.
Utafikia mema ya Mungu maana hukuamini.
You understand the goodness of God because you never believed.
Lakini yeye anasema anawazia kila mtu mema, awe na tumaini siku za mwisho.
But he says he's thinking well of everybody to have an expected end.
Hata pepo anakuambia utakufa kesho,
The devil tells he'll die tomorrow.
Lakini hayo si mawazo ya Mungu.
But that's not the thought of God.
Na ukiona shetani anakuambia utakufa kesho, huwa anaongea kinyume.
When you see the devil tells you you'll die tomorrow, that is talking the opposite.
Maana hata huyo ambaye atakufa kesho,
Because even the one will die tomorrow,
hata huwa anaona kuishi kwanza,
he feels like living.
maana hilo limefichwa hilo.
Because that one is hidden.
Basi hati useme alikufa maana aliona hivi, ni uongo.
Now you say, he died because he saw that way. It's a lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona umepitia katika dhiki, alafu pepo anakuambia utakufa, anaongea kinyume.
So when you see you've gone through hardships, then the devil tells you you'll die. He's talking the opposite.
Lengo usimwamini Kristo Yesu, uhesabiwe dhambi ya kutokuamini.
The idea you should not believe in Jesus Christ and be counted a sinner of disbelief.
Maana imani ndio silaha ya kufikia mema ya Mungu.
Because faith is a weapon to attain the goodness of God.
Pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Without faith, you can't please God.
Amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
One who goes to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Ndio ukiona shetani anakuambia hutafikia mema yale, hutafaulu kwa lile, hutaokolewa kwa lile, huwa anaongea kinyume.
That's why when the devil tells you you won't attain those good things, you won't succeed in this, you won't be saved in this area, that way is talking the opposite.
Maana anajua wokovu huko na Mungu anakuwazia mema.
Because he knows salvation is, and God is thinking well of you.
Sasa anataka umtende Mungu dhambi, usimwamini, uingie hofu, uingie shaka, ukose tumaini.
So he wants you to commit sin to God and not to believe in him. You get to fear, you get to doubt, and lack faith.
Hiyo ndio iwe dhambi sasa ya kufanya usifikie hayo mema.
That will be the sin to you, to make you not attain those good things.
Mimi wakaniambia mashetani hutaona 2002.
The devils told me you'll never see 2002.
Lakini kwa maombi na mafundisho ya watu wa Mungu aliponijalia kuwapokea, nikapata imani.
But by the presence and the teaching of the man of God, when I was unable to receive them, I got the faith.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from the disease of a curse.
Anitoe kwetu kule, hata nione kweli ndio hii, nisikie kweli ndio hii.
To take me from a village home. I see the truth next to me. I hear the truth here, revealed to a father missionary, to take a human being out of the sin, however red it is.
Amefunuliwa baba missionary ya kutoa mwanadamu kutoka dhambi, hata iwe nyekundu namna gani. Tena nife hapa na magonjwa ya laana, yatapona yote.
Then I die from the disease of a curse. They shall be healed, all of them.
Kufa kutakuja kwa wakati wake.
Death will come in due time.
Shetani toka kwa jina la Yesu.
The devil get out in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia tumaini kwa maombi, nikapata imani hiyo ya tumaini ya maisha kwa kusikiza watu wa Mungu, kwa kusikiza watu wa Mungu.
The Lord enabled me hope. By the prayers, I got that faith, hope of life. Through listening to the men of God. Through listening to the men of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mwanzilishi akaniambia, Rimba, hayo ni mashetani na kudanganya.
The founder mother told me, Rimba, these are the devils lying unto you.
Kweli una hali ngumu mwilini mwako, maishani mwako, lakini wewe tulia, sikiliza wahubiri na kwenda kwa maombi, Bwana atakuponya.
Truly you're in hardship, in your body, in your life, but you be calm. Listen to the preachers and going for prayers. The Lord will heal you.
Maana hali hiyo unayosikia hiyo, ukasema waenda kuangaliwa wewe, utatoka huko useme hata unakufa kesho.
Because the state I feel, should you say you're going for examination, you leave there and say you'll die tomorrow.
Maana utaambiwa una hili, una hili, una hili, na hata wewe mwenyewe huoni hivyo.
Because you'll be told you have this and this and this. You yourself, you don't see that way.
Lakini tulia, muamini Mungu wangu.
But settle down and believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo shetani kutaka mtu akate tamaa, na Mungu hafanyi kazi na watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo, hawaoni tumaini.
The idea is the devil wants one to despair. And God doesn't work with those who despair, who are broken in their hearts. They don't see hope.
Ndio ukiona mashetani akwambia wewe utakufa, ni uongo, uongo.
That's why when the devil tells you you'll die, that is a lie. That's a lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaongea kinyume ya kuishi kwako, lakini wanakutafuta umtende Mungu dhambi, uone kutofaulu, uhesabiwe dhambi ya baada ya Kristo Yesu mwana wa Mungu kumwaga damu, alafu wewe usimwamini kwamba anaweza.
They are talking the opposite of your living. But they are seeking you to commit sin to God. You see failures and be counted a sinner. Of after Jesus Christ, the Son of God, shedding the blood, then you don't believe that he's able.
Hiyo ndiyo dhambi kubwa kwa mwanadamu.
That is the greatest sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutokuamini.
Disbelief.
Nife na magonjwa ya laana, basi ilikuwa faida gani kunitoa huko
I die from the disease of a curse. So, what was the benefit of me coming from a home?
na mguu kutoka Pingilikani mpaka hapa?
And I could walk from Pingilikani to this place.
Mkutano wa kwanza tulikuja na mguu.
The first crusade we came footing.
Kana Changoti waliona kwetu juzi hapa. Basi pale na mguu mpaka Mikiriani pale.
Pastor Changoti saw a place. So from that area to Mikiriani.
Na walifuata hiyo njia ilikuwa naifuata mimi hapa cross.
And they followed the way I used to walk in.
Na mguu mpaka Mikiriani ndio kanisa la kwanza.
Footing to Mikiriani, that was the first church.
Kutoka pale mlipopaona pale.
From where you saw, there's no motorbike during that time, no vehicle.
Hakuna pikipiki enzi hizo, hakuna magari, sina baisikeli.
I never had a bicycle with me.
Saa 12 nimekula sima ya jana.
Early at 6, I've eaten the remaining food.
Maana wakati huo kwetu kulikuwa hakuna chai.
Because we never had tea that time.
Chai ni sima ilibaki jana na kunde na hakuna kuchemsha.
Tea was the remaining food and some cowpeas and no warming up.
Mega tonge unakula, unakunywa maji.
You eat some amount, then you drink water.
Saa
Immediately at 9, I've come to Mikiriani.
tatu nimeingia Mikiriani. Saa 3 kamili.
At 9 exactly.
Record player imeletwa pale.
The record player has been brought.
Zamani hizo kulikuwa na marecord player yanaokota yenyewe sahani na kubandika milele kweli milele kweli milele kweli milele.
During that time, we had the record player. They are all they're exchanging music and exchanging songs.
Makongoro Town Choir, Arusha sijui Town Choir, ndio zilikuwa zinavuma wakati huo.
Kongoro Town Choir, Arusha Town Choir. Those are the songs pronounced that time.
Hata kwaya ya Miracle ilikuwa haimbi nyimbo zake wanazozitunga kama leo,
Miracle members were not composing their songs like today.
walikuwa wanaimba hizo
They were singing and pasting the songs
popote duniani ta mbinguni, oh, milele kweli milele kweli milele.
all over the world and even in heaven. Forever and ever, forever and ever, forever and ever.
Ilikuwa inavuma hapa kwaya.
It was so pronounced.
Amen.
Amen. Okay.
Wazee husema kale hairudi,
Elders normally say the past is gone,
lakini kwa Mungu inarudi.
but to God is restored.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, abadiliki.
Because Jesus Christ the same yesterday, today, and forevermore. He will never change.
Nikikumbuka enzi hizo, alafu leo iwe hasara wokovuni humu, nishike maneno yasiyo na maana, maneno yasiyo ya maana, miaka yote ipotee bure, nisiende kwa Mungu.
That's why when I remember that time, then today, it ends in salvation. I take what doesn't save me, very worthless things, all the years to perish in vain. I should not end in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nishikamane na ndugu za uongo
I get to false brethren
waaminio njia moja tu ndio ya kupata mema.
who believe in only one way to get good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi kama si huyu mama huyu nilikuwa nasema hapa kusikae mtu, sote tukae huko chini, maana kila mmoja anaona kaa hapa ndio kubarikiwa.
That's why if it were not for our mother here, I was saying all of us to be seated down there. Because everybody thinks when he's seated here, he's be blessed.
Mimi nilipata nyumba, nilikuwa nakaa hapa, nilikuwa mjenzi kule na kugonga nyundo.
I got a house. Was I sitting here? I was constructing down there and nailing.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mama ndiye alisema utaambiwa wewe umerudi nyuma.
Our mother has said here,
Nikamwambia maana kila mmoja anang'ang'ana, anaona kukaa hapa ndio kubarikiwa, ndio kupata hiki.
because everybody is trying. He thinks sitting here he'll be blessed.
Huyo ndugu juzi alipewa funguo na kwani anakaa hapa.
That brother was given a key the other day. Is he sitting here?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliona muujiza wa kujengewa nyumba kwa imani.
I saw a miracle.
Nilikuwa nakaa hapa.
Was I sitting here?
Nilikuwa nasema vitoke vyote tukae sote huko.
I was saying all of us to sit down there.
Mhubiri peke yake ndiye anapanda kuhubiri na kutoka.
Only the preacher to come here and preach.
Kila mmoja anajua kazi yake.
Everybody knows his work.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama si huyu mama.
If it were not for our mother here,
Akasema wewe.
she said,
Maana ni mieleka, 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 kila mmoja anamenyana.
because people are wrestling, wrestling, everybody's wrestling. Okay, no.
Ndio nawauliza, mimi niliona muujiza wa kujengewa nyumba, nilikuwa nakaa hapa.
That's why I ask you, I saw a miracle. Was I sitting here?
Sasa si Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kila mwaminie.
He says, whosoever believes in him, wherever you are,
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Sasa hawa washirika yao hawatapata baraka maana hawako hapa.
now won't the followers get the blessings because they are not seated here.
Na ndio wana baraka nyingi hata kuliko sisi.
And they have a lot of blessings more than us here.
Maana wanaamini Mungu wa baba na wanamtolea kwa moyo mweupe na wanamtumikia kwa moyo mweupe.
Because they believe in God of the founder. And they offer unto him with a pure heart. And they serve with a pure heart.
Na ndio wamejaa magari, kila kitu na manyumba mazuri kuliko sisi tunaokaa hapa.
And they are full of vehicles and good houses more than us here.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those who believe.
Wakaa wapi unafanya bora kazi unayoifanya uifanye kwa moyo.
Wherever you are, so long as you do the work heartedly, keeping the church heartedly, and preaching heartedly, hallelujah.
Afagiaye kanisa afanye kwa moyo. Ahubirie ahubiri kwa moyo. Haleluya. Husikii kwa Biblia kuna mhubiri alikufa na madeni.
Don't you hear in the Bible a preacher died with debts?
Hata mkewe ana watoto wanataka kwenda uzwa.
The wife was almost auctioning the children.
Akafuata Elisha.
She went to Elisha.
Elisha mtu wa Mungu.
Elisha, the man of God.
Mume wangu alikuwa pastor, na alikufa ameacha madeni.
My husband was a preacher, okay? And he died and left debts.
Wale wanaodai leo wamekuja kuchukua watoto waende wauze.
The debtors today have come to auction my children.
Elisha akamwambia nikufanyie nini mimi?
Elisha said, what should I do unto you?
Akajua huyu naye ni mgumu kama mumewe.
He knew this one is also mean like the husband.
Maana yeye alikuwa anasema tayari kule kuhubiri amejitoa tayari.
Because he said preaching, he has volunteered himself already.
Hatoi sadaka, hatoi zaka.
He doesn't give alms or tithe.
Amen.
Amen.
Akamuuliza, wewe una kitu gani nyumbani mwako?
He asked her, what do you have in your home?
Anasema mimi sina kitu.
She said, I don't have anything with me.
Kajua ugumu ndio ulikuwa ndani ya mume.
He knew this meanness is the cause.
Una kitu wewe?
You don't have anything with you.
Akasema ni mafuta tu.
She said, some little oil.
Hiyo mafuta hiyo.
Okay, some little oil.
Hiyo mafuta majirani kwanza, majirani kwanza, majirani kwanza.
The same little oil to the neighbors first. Neighbors first.
Okay.
Mafuta mimi na wanangu nikarange.
Some little oil for me with my children to fry.
Majirani kwanza.
Okay, no, the neighbors first.
Jirani wa kwanza ni Bwana Yesu.
The first neighbor is the Lord Jesus.
Jaza bakuli zake kwanza.
Fill his bowls first.
Ana bakuli nyingi Bwana Yesu.
He has so many bowls, the Lord Jesus.
Bakuli ya toeni vitu mpate vitu.
Give things that you may get things.
Bakuli ya zaka, ya shukurani, ya mijengo, ya kupeleka injili.
The bowls for tithe and thanksgiving and for construction. Okay, moving the gospel.
Bakuli hizo unajaza wewe kwa uchache wako.
All those bowls, are you filling them? With the little you have.
Amen.
Amen.
Uwe wapi, uwe wapi, Mungu hana upendeleo.
Wherever you are, God is not respect of persons.
Umhubiri wewe nao ujaliwe kujaza bakuli ya kumwambia mwingine shika hiki.
As a preacher too, be enabled to bless someone with your own thing.
Maana toeni vitu mpate vitu.
Because you give things that you get them back.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akaondoka masikini, akaacha madeni.
She left poor and left debts.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of persons.
Si kwamba nimevaa tai ndio nitabarikiwa.
Know that I have a time, now I'll be blessed.
Amen.
Amen.
Akatii, akapata imani ya kubarikiwa.
She obeyed and got the faith to be blessed.
Maana Mungu alimjalia kupokea Elisha mtu wa Mungu.
Because God enabled her to receive the man of God, Elisha.
Akawaambia wanawe, haya leteni bakuli za majirani.
She told the children, bring the bowls from the neighbors.
Wakaenda huko akaleta bakuli, akaweka mafuta.
They went and brought the bowls and filled with the oil.
Akamaliza.
Okay, she finished up and went back to the preacher.
Akarudi kwa pastor. Haya nimemaliza.
I'll finish up, yes.
Umemaliza? Haya iliyobaki enda sokoni ukauze, ulipe madeni.
The remaining, go to the market and sell and pay the debt. Okay?
Hamna kitu humu mwa chupa, nakwambia enda ukauze.
Nothing in the bottle, truly, you go and sell.
Pengine wakati huo mafuta yalikuwa yameadimika, yani hayapatikani
That time there was a crisis in the oil,
sokoni.
in the market.
Akapiga sauti, haya mafuta sijui alikuwa ni ya salad, sijui ni ya nini.
She obeyed the voice. I don't know, was it salad or which type of oil?
Amen.
Amen.
Watu wakamiminika, maana hayako mafuta
People came in numbers because now no oil.
haya ya shilingi 2, ya shilingi 10.
Now then, filling 2 shillings, filling for 2 shillings.
Hata wakadhani labda ni mganga na uchawi.
They thought maybe this is a physician or a magician.
Lakini kila anayekuja kipimo chake anapata.
But whoever comes, he gets his measure.
Anayetaka ya 100 yanafika kile kipimo cha 100.
One who wants for 100 shillings, the amount is equal.
Wakashangaa, na ni muujiza gani huu mama?
They were surprised, which type of a miracle is this?
Kumbe ni muujiza wa Mungu wa Elisha.
Yeah, this is a miracle of God of Elisha.
Haleluya. Ni chupa imebarikiwa.
Hallelujah. A bottle blessed.
Akafanya biashara akalipa madeni.
She conducted a business and paid the debts till the hunger went away.
Mpaka njaa ikaondoka. Akawa anakula na wanawe mpaka njaa ikaisha.
She could eat with the children till the hunger came to an end.
Usidanganywe na mtu
Don't be deceived by anyone.
hata atakupa madaraka fulani ndio ubarikiwe, anakudanganya.
He'll give you some position, then you'll be blessed. He's lying unto you.
Amen.
Amen.
Wadanganya, mwamini Bwana Yesu.
You are lied. Believe in the Lord Jesus.
Kwani huyo hakuwa na madaraka na ni mhubiri?
Didn't this one have the position? He was a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaminini Bwana Yesu asiye na upendeleo.
Believe in the Lord Jesus, who is no respect of person.
Anasema kila mchaye yeye anabarikiwa.
He says, whosoever fears him is blessed.
Anabarikiwa.
He is blessed.
Haleluya. Ndio mimi nawaambia kweli.
Hallelujah. That's why I tell you the truth.
Muamuke.
You wake up.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Anasema kila mwamini yeye anaokoka.
He says, whosoever believes in him shall be saved.
Wewe mzee ulibarikiwa nyumba kama mimi?
Were you blessed a house like me?
Bado, lakini yaja haiko mbali.
No, but it's coming.
Bado huyu mzee huyu.
It's not yet blessed with a house.
Amen.
Amen.
Na mimi nilibarikiwa nyumba nikiwa na gonga nyundo kule.
I was blessed a house when I was constructing that.
Mungu hana upendeleo. Nina asima lakini siachi kazi ya Mungu.
I have asthma, but I don't forsake the work here.
Nasema kama nikufa nikafe huko juu ya nyumba, nianguke.
I said, let me die in church. Let me fall down.
Sasa nyinyi mwasema kukaa hapa ndio utapewa nyumba, utapewa gari.
Now you say, sitting here, you'll be given a house, a vehicle.
Huyo aliyepata gari juzi anakaa hapa kwani?
Him who got a vehicle the other day, is he sitting here?
Amen.
Amen.
Mwaminini Bwana Yesu.
Believe in the Lord Jesus.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Mnadanganywa bure tu hapo.
You are lied in vain.
Tusomee Warumi 10:11, 12 wote.
Read for us Romans 10, 11, 12 downwards.
Amkeni, Mungu wetu wa mwanzilishi hana upendeleo.
Wake up. Our God of the founder is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kila mwaminie hatatahayarika.
He says, whosoever believes in him shall not be ashamed.
Unapaka rangi mpaka kwa moyo, unakwangura ukuta mpaka kwa moyo.
You are painting paint heartedly. You are scrubbing the wall heartedly.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu,
God is not unjust to forget your work.
na hafanyi kazi na mtu wa kusitasita.
And he doesn't work with one who hesitates.
Haleluya.
Hallelujah. He doesn't work with one who hesitates.
Hafanyi kazi na mtu. Mzee anayo,
The elder, our elder here has it,
lakini hajafikia ile njaa yake.
but he has not attained his destiny.
Ya kudumu iko njiani inakuja.
The permanent one is there on the way coming.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen. No.
Mtapoteza mambo Mungu amewaahidia
You will lose things God has planned for you for making haste.
kwa kutaka haraka. Amen.
Amen.
Badala ya kumwamini Bwana Yesu.
Instead of believing in the Lord Jesus.
Tusomee hiyo Warumi wetu ya jana hii.
Read for us Romans 10:11 downwards.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Soma 13.
For the scripture saith, Whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Anasema kila amwaminie hataaibika.
he says, whosoever believes in him shall not be ashamed.
Kila anayemtumikia akiwa na hakika,
Whosoever serving him heartedly
akiwa na furaha kule moyoni, akiifanya kazi ya Mungu kwa hiari, kwa moyo wa furaha, akimtolea Mungu zaka na dhabihu kwa moyo wa hiari, kwa furaha,
and having the joy in heart, doing the work of God willingly, with a joyful heart, offering to God with a jovial heart, even if he gets to hardships, he doesn't regret him offering.
hata afikie kwa magumu, hajuti kwa kutoa kwake, ana amani kwamba Mungu si dhalimu.
He has peace that God is not unjust.
Amechelewa baraka, hajachelewa.
He is led to blessings.
Yeye anaamini nilivyofanya, Mungu anapendezwa.
He believes how he did. God is pleased.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana kusita katika kumtumikia Mungu kwake, katika kutoa kwake vitu.
He doesn't hesitate in serving God, in the way he's giving out his own things.
Kinasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
It says, give people things and you shall be given.
Hizo ni bakuli za Bwana Yesu hizo.
Those are the vows of the Lord Jesus.
Mama alipofanya hivyo akaondokewa na umaskini, mpaka njaa ikaondoka katika nchi ile.
When the mother did that, the poverty went away till the hunger went out of her home.
Na mumewe alikuwa pastor kama mimi na wewe.
And her husband was a preacher, like you and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiwe humu
That's why don't be here
mkachelewesha baraka zenu.
and delay to your blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe humu.
Don't be here.
Amen.
Amen.
Kila mmoja aliitwa na Mungu ana mpango yake,
Everyone was called, and God has your plans.
na mawazo ya Mungu kwako ni mema.
And God thought you are good.
Uwe na tumaini siku za mwisho.
You have an expected end.
Utakosa kuyafikia hayo kwa kutokuamini.
You will fail to attain for your disbelief.
Kwa kutokuamini.
For your disbelief.
Kwa kutokuamini utayakosa hayo.
For your disbelief. You will delay to get that.
Utayakosa kwa kutokuamini.
You will miss for your disbelief.
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because the signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msidanganywe humu na watu wasioamini.
That's why don't be lied by people who don't believe.
Mnadanganywa na wao kwa hivi.
You are deceived by them. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Watu ambao wamekataa kumwamini Bwana Yesu
People who have rejected to believe in the Lord Jesus,
wana haraka, wanakuhesabia haki, hawana kumngojea Bwana.
they make haste. They justify themselves. They don't wait for the Lord.
Ndio hao mnawafuata.
Those are the people you follow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema yeye hana upendeleo, ni Bwana wa wote, tena mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
That's why he says, he is no respect of persons. He is the Lord unto all, and again rich unto all who call upon him.
Na anasema kila atakayeliitia jina la Bwana kuokoka ataokoka.
And he says, whosoever who will call upon the name of the Lord, he shall be saved.
Kuokoka ataokoka.
He shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka ataokoka.
He shall be saved.
Usidanganywe na mtu.
Don't be deceived by anyone.
Hata mimi nitakuwa madaraka yale, na hata ukikaa pale ndio utaona baraka.
I'll give you this position. When you are seated there, you see blessings.
Pale ulipotumika Mungu kwa hiari, kama mama mwanzilishi alivyosema, kila mmoja akae mahali alipo na muondoe neno mbona, utabarikiwa.
Where you serve God willingly, like the founder mother said, everybody to stay where he is, and you do away with the questions, you will be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtafanya Mungu agairi, hata aseme nilikuwa na kuwazia mema haya, lakini kwa sababu hukuniamini, umeshiriki maneno yasiyo ya maana, basi Nitagairi nisifanye.
You will make God to change and say, I was thinking good of this, but because you never believed in him and partaking in very ill stuff, Now I'll cancel all that.
Uone waishi kanisani mtu vuguvugu tu, maana umekosa kumwamini Bwana Yesu.
You see, you live in church lewdly because you fail to believe in the Lord Jesus.
Umekuwa na haraka, usijue ya kwamba akili zake hazichunguziki.
You've made haste, not knowing that his understanding is not searched.
Yeye ni Bwana kwa wote wamwitao.
He is the Lord unto all who call upon him.
Tusomee Isaya 28:16 uendelee.
Read for us Isaiah 28:16.
Anasema akili zake yeye hazichunguziki,
He says, his understanding is not searched.
hazichunguziki,
It's not searched.
hazichunguziki.
His understanding is not searched.
Isaya 28:16 uendelee hapo chini.
Isaiah 28:16 downwards.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminiye hatafanya haraka.
Therefore, thus saith the Lord God, behold, I lay in Zion for a foundation a stone, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. He that believeth shall not make haste.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweka katika Sayuni jiwe la pembeni, na jiwe la pembeni ni Bwana Yesu.
I lay in Zion a cornerstone, and a cornerstone is the Lord Jesus.
Ukimwamini yeye, ukimwamini yeye, alikuja kuokoa, si kuangamiza.
When you believe in him and believe in him, he came to save, not to destroy.
Ndiye mwenye utajiri wote na mema yote kwa wote wamwitao.
He is the one who is rich and with all good things to those who call upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye jiwe la pembeni, na amwamini yeye hatatayarika.
He is the cornerstone. Whoever believes shall not be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aaminie hashiriki maovu, hashiriki dhambi.
One who believes doesn't partake in iniquities, doesn't partake in sin.
Ukiona mtu anashiriki dhambi, huwa imani imemuondokea kwa Mungu, haoni Mungu yuko tena.
When you see one partaking in sin, faith has gone away. He doesn't see God is present anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Haoni Mungu yuko tena.
He doesn't see God is present.
Aaminie Mungu hashiriki maneno ya chuki, maana anajua yatamtenganisha na Mungu.
One who believes in God doesn't partake in hatred because he knows the separation from God.
Hashiriki maneno ya fitina, ya chuki, ya siasa siasa, ya uhadui, hashiriki.
To partake in discord and hatred and politics and enmity, he doesn't partake in that.
Anajua Mungu alisema tupendane, kila mmoja hesabu mwenzake bora.
He knows God said we love one another. Everybody to esteem their fellow better.
Aaminie Mungu anaamini hilo neno, na hata ukamletea fitina haifuati, maana anaamini kupendana ndio kinachopendeza Mungu, na Mungu ndiye tumaini lake.
One who believes in God believes in that word. However you share discord into him, he will not follow you. Because he believes loving each other pleases God. And he depends on God.
Baraka zake anazingoja kwa Mungu, uzima wake anaongoja kwa Mungu, amani yake anaongoja kwa Mungu, furaha yake anaongoja kwa Mungu.
He is waiting for the blessing from God. His life from God. His peace waiting from God. His joy waiting from God.
Ndio imani yake.
That is his faith.
Atamtendaje Mungu dhambi?
How will he commit sin to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amtende vipi Mungu?
How will he commit sin to God?
Kivipi?
How?
Ndio msidanganywe huko.
Don't be deceived here.
Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na milele na milele na milele, na habadiliki.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore. He will never change.
Hana upendeleo yeye kwa Myahudi, kwa Myunani, ni Bwana kwa wote wamwitao
He is no respect of persons. To the Jew, the Greek, he is the Lord unto all who call upon him,
na tajiri kwa wote wamwitao.
and rich unto all who call upon him.
Wanaomwamini hawana haraka haraka, hata waone wamekata tamaa, hata ndio washiriki fitina, uongo,
Those who believe in him, they don't make haste. Hurry. You see them despairing. Then they partake in discord and lies.
ni haraka, maana wamekata tamaa, ndio utashikamana na ndugu za uongo.
They make hurry because they've despaired. You will get to false brethren.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana una haraka,
Because you're making haste.
lakini aaminie hana haraka, haoni kuchelewa.
But one who believes doesn't make haste. He doesn't feel he's late.
Imani haina kuchelewa, haina hati nimechelewa.
Faith doesn't feel like he's late. Doesn't say I'm late.
Imani hana neno nimechelewa.
Faith doesn't say I'm late.
Imani hana neno nimechelewa, hana neno nimengoja sana,
Faith doesn't say I'm late. Doesn't say I've waited for long.
hana neno vitakuja lini.
Doesn't say how will it come.
Yeye lake ni kutafuta la Mungu ni lipi na kulifanya na kwenda mbele.
His is to seek for that of God and executing and moving forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Ibrahim baba yetu wa imani, kinasema alipoitwa aliitika, akatoka akaenda asijue aendako, akatoka asijue anaenda wapi.
That's why Abraham, our father of faith, the Bible says when he was called, he responded and got out and went not knowing where he's going to. He left not knowing where he's heading to.
Aliambiwa toka katika nchi yako ya fitina na kuabudu vigango, watu wasiomcha Mungu unakaa katikati hao, tena wataka nikubariki nikupe mrithi.
He was told, leave your land of discord and worshiping the idols. People who don't fear God, you stay in the midst. You want me to bless and give you the hair?
Toka! Watu wa fitina, wa chuki, wasiohesabiana bora, unakaa vikundi hivyo.
Leave. People of discord, hatred, who don't esteem each other better, you stay in those groups.
Akaambiwa toka, akatoka asijue aendako, yeye akashika njia tu.
He was told, leave. He left not knowing where he's going.
Akifika kwenye Kwenye njia panda anasikiza dhamiri yake, inamwambia usishike kushoto, enda kulia.
When you go to a junction, he tells him, go to the right side.
Yeye akaenda.
He followed.
Maana yake kutii Mungu.
The meaning is obeying God.
Kutii Mungu.
Obeying God.
Akatii.
He obeyed. The Bible says he got to a promised land truly.
Kinasema hata alifika nchi ya ahadi, ndio hii ambayo aliahidiwa nchi hiyo, ndio utaona mema.
That he knew that land. That's when you see good things.
Tena katika nchi hiyo kinasema chuo amekaa katika hema.
And again in the same land, the Bible says he is staying in a tabernacle.
Hiyo nchi ya ahadi tena yuko kwa hema, lakini hakunungunika, hakulaumu.
The promised land, again in a tabernacle. But he never murmured, he never blamed.
Kinasema chuo kwa sababu aliutazamia mji ulio imara.
The Bible says, because he expected a more firm home.
Ni nchi ya ahadi, kama hivi tuko nchi ya ahadi, nchi ya mema, ya baraka hapa kwa kuokoka kwa Mungu.
It's a promised land, like right now, promised land. A land of good things and blessings in salvation in God here.
Waweza kuwa uko kwa hema, hujaona mafanikio yale, hujaona amani ile, ni hema hilo.
You may be in a tabernacle truly. You have not seen any success. You've not seen this. That's a tabernacle.
Lakini utulie, uamini Mungu aliniitia mema.
But be calm and believe God called you for good things.
Usishiriki dhambi,
Don't partake in sin.
usishiriki chuki na uongo, hutakaa kuendelea kukaa kwa hema hilo.
Don't partake in hatred and lies. You won't stay forever here in tabernacle.
Amen.
Amen.
Mungu atakuinua hapo.
God will exalt you.
Tusomee Waebrania 11 8 mpaka 9 mpaka 10.
Read for us Hebrews 11, 8, 9.
Waebrania 11 8 9 10.
Hebrews 11, 8, 9, 10.
Kinasema Ibrahimu alipoitwa aliitika.
It says, Abraham, when he was called, he responded.
Tusomee Waebrania 11 8 9 mpaka 10.
Read for us. Hebrews 11, 8 to 10.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out not knowing whither he went. By faith he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in a tabernacle with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani
By faith.
alipoitwa alitoka aende mahali pale atakapopapata, asijue anaenda wapi.
When he was called, he left, going to a place he'll find, not knowing where he's going.
Akatoka aende pale mahali atakapopapata, hapaoni.
He left, going to a place he doesn't see.
Imani ni kuwa na hakika ya mema.
Faith is being certain with things.
Huoni uendako, lakini kwa imani waona naenda kwa mema.
You don't see where you're heading to, but by faith you see the direction.
Hakika ya mema kwamba Mungu ni wa mema, Mungu ni wa uzima, Mungu ni wa baraka.
The certainty that God is of good things. God is of life. God is of blessings.
Wamtumikia baraka hamna, lakini unaona atanibariki, maana yeye si dhalimu.
You serve him, no blessings, but you feel he'll bless you because it's not unjust.
Alisema leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
He said, bring full tithe in my storehouse, food to be in my storehouse.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawamwagieni baraka
Should you prove me in that way if I won't pour you blessings that you lack place to keep?
hata msiwe na mahali pa kuweka. Hazijaja, wewe uko pale pale katika upungufu, wewe uko pale pale,
They've not come, you are right there. In shortage, you are right there.
uko kwa hema, lakini huachi kutii Mungu.
You're in a tabernacle, but you don't forsake obeying God.
Hema ni matatizo,
Tabernacles are complications, but many make haste.
lakini wengi mna haraka. Wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi.
You say, one like me, and one like me, and one like me, and one like me.
Oh, wasema ustahili manyonge ulionayo.
Okay? You say you don't deserve the weaknesses you have.
Haya, yavue basi, umufike yeye ambaye waona anastahili.
Now wear them out and give unto him who deserves.
Kama wewe wasema wewe ustahili maisha ulionayo,
If you say you don't deserve the life you have,
maana hustahili hivyo, haya vua umuvike yeye basi ambaye waona ndio anastahili upungufu ulionao.
because you don't deserve to be that way, now put down and wear unto him whom you feel he deserves the infirmity you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ili Mungu afanye kazi na wewe mpaka utakapokubali hema hili la upungufu huo, kama Ibrahimu yuko kwa hema kweli na ni nchi ya ahadi.
And for God to work with you, it's until you accept the tabernacle of this shortage, like Abraham. He is in a tabernacle but a promised land.
Kama hivyo sisi tuko kwa nchi ya ahadi ya kumwamini Bwana Yesu.
Like us, we are in the promised land, believing in the Lord Jesus.
Lakini haitaki haraka.
But he doesn't want any hurry.
Ukae kwa hema katika nchi hii, huoni kufaulu, unakaa kwa makaratasi, nyumba inaanguka, ni hema hilo.
You stay in the tabernacle in this land. You don't see success. You stay in polythene, the house is falling. That is the tabernacle.
Lakini Bwana akanijalia kumwamini Mungu.
But the Lord enabled me to believe in him.
Mungu wa baba missionary hakunitia mabaya.
God of the Father missionary never called me for bad things.
Kama umetaka nikae katika makaratasi haya, na ndivyo utatukuzwa, tukuza jina lako.
If you wanted me to stay in polythene house, and that will be glorified, glorify your name.
Mungu akanijalia sikujuta.
God enabled me. I never regretted.
Nikiamka niko hapa, nikiamshwa niko hapa, nashika nyundo na kuunga misumari.
I wake up coming here. Made wake up, I come here. I hold the hammer nailing in the midst of blaming and all the dismay and not being esteemed better.
Katikati ya malaumu, katikati ya fedheha, katikati ya kutohesabiwa bora, Bwana tukuza jina lako.
Lord, glorify your name.
Kama nikikaa katika manyonge haya ndio utatukuza jina lako.
If staying in these weaknesses, you will be glorified.
Usinitukuze mimi, najua mimi ni mwenye dhambi.
Don't glorify me. I know I'm a sinner.
Haleluya. Lakini naamini wewe Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, hukunitia mabaya, ulinitia mema.
Hallelujah. But I believe you, God, of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, you never called me for bad things, you called me for nice things.
Najua siku moja utanipa uzima tele, tena utaniokoa na fedheha hizi.
I know one day you'll give me abundant life, and again you will save me from this shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwendea mama mwanzilishi, nyumba imeanguka.
I went to the founder mother. The house has fallen down.
Akaniambia, Rimba, utajenga.
She told me, Rimba, you'll construct.
Utajenga, mwamini Mungu.
You will construct. Believe in God.
Siendi kumwambia ili anisponse, namshirikisha ili aniombee, anipe maneno ya imani.
I don't share for her to sponsor me. I get her to pray for me and give me words of faith.
Kanaambia wewe amini Mungu, usitegemee wanao hao, wasomeshe wenyewe waje wapate riziki ya kumtumikia Mungu, wabarikiwe, wamtolee Mungu zaka na dhabihu.
She told me, believe in God. Don't depend on your children. School them that they serve God and be blessed. They offer to God tithes and offerings.
Usiwatumaini wao, usiwasomeshe maana waje wakulee kesho, ili waje wawe na kazi zao, wamtumikie Mungu, wabarikiwe.
Don't hope from them. Don't school them to care for you tomorrow. They should be employed tomorrow and serve God to be blessed themselves.
Lakini kama watakuwa na kazi wasimtumikie Mungu, waseme saenda wapi?
But if they'll be employed and not serve God and say, where does it go?
Baraka hamna.
No blessings.
Amen.
Amen.
Oh, nisiwatumainie wao.
Okay, I should not depend on them.
Hey.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini Mungu wangu, utaokoka, utapona, utapata mema.
Believe in my God. You shall be saved. You'll get good things.
Nina taabu katikati ya taabu.
I was in full of problems.
Nikajua ni mashetani haya yanataka nijute, niseme Mungu yuko wapi?
I knew these are the devils want me to regret and say, where is God?
Lakini nikapata imani kwa kusikiza watu wa Mungu.
But I got faith through listening to the men of God.
Sikuwa naficha manyonge yangu mimi, na kutokuamini kwangu naficha, sifichi.
I was not hiding my weaknesses and my disbelief, hiding for what?
Nanena wazi kwa watu wa Mungu.
I speak openly to the men of God.
Nikapata imani ya kumwamini Mungu wa mwanzilishi.
I got faith to believe in God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawauliza leo, mwaona mimi nikikaa pale ndio nitapata baraka.
That I ask you, today you feel when I see they'll get blessings.
Mimi nilipata sponsor akanijengea nyumba.
I got a sponsor and constructed for me.
Nilikuwa huko kwa nyumba.
I was down there working.
Popote pale ulipo, mwamini Mungu wa Mungu.
Wherever you are, believe in God of the founder.
Lakini wewe wafanya kazi na kusitasita.
But you are working with hesitation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjenzi afanye kazi yake kwa furaha.
A constructor to do with joy.
Mfagiaji kanisa afanye kazi ya furaha.
The church keeper to do joyfully.
Afagiaye manyumba ya kujisaidia kwa furaha yote,
One sweeping the washrooms with all the joy, knowing God is not unjust.
akijua Mungu si dhalimu kabisa.
Truly.
Ndio Ibrahimu yeye anasema nchi ya ahadi, tena yuko kwa hema,
That's why Abraham, he says, a promised land, then in a tabernacle.
lakini hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, hakunung'unika, maana aliutazamia mji ambaye mwenye kuujenga na kuubuni ni Mwenyezi Mungu.
But he never despaired. He was never shattered. He never murmured. Because he looked for a home. The builder and the maker is the heavenly God.
Somea hapo mstari wa kwanza wa Waebrania 11.
Read for us.
Na hiyo ndio imani. Uko kwa hema, lakini uamini Bwana atafanya, atanipa mji ulio wa heshima.
That is faith. In a tabernacle, but you believe the Lord will make it happen. He'll give me an honorable home.
Utaona vinakuwa vyako kesho.
You'll see them becoming yours tomorrow.
Tusomee.
Read for us.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako,
Faith is a substance of things not seen.
lakini una hakika Mungu alinitia haya.
But you are sure the Lord is making them happen.
Uko kwa makaratasi, uko kwa tabu gani, lakini unaamini Mungu hakunitia haya.
You are in a polythene covered house, in whichever tribulation, but you believe the Lord never called me for this.
Haya yamenipata maana mimi ni mwenye dhambi.
This come because I'm a sinner.
Lakini Yesu, si ulikuja kwa wenye dhambi?
But Jesus, you came for the sinners.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one here, save me, Lord Jesus.
Niokoe Bwana Yesu. Una amani moyoni.
You have peace in your heart.
Hulaumu mtu kwa sababu uko kwa hema.
You don't blame anyone because you're in a tabernacle.
Unaamini Bwana Yesu atanitoa kwa hema hili.
You believe the Lord Jesus will take me out of this tabernacle.
Niko msalabani hapa, ni makosa yangu.
I'm on the cross here. The cause is my transgressions.
Alafu amwambia Yesu niokoe.
Then you tell Jesus, save me.
Ndio yuko msalabani, hakulaumu mtu mwingine, yeye analaumu.
That's why he was on the cross. He never blamed anyone. One is blaming.
Alisema ni mwana wa Mungu, mbona hajiokoe na sisi?
He said, he's the Son of God. Let him save himself and save us too.
Oh, amejaa vita, hana amani, amejaa chuki, hakuingia.
He is full of fights. He doesn't have peace. He is full of hatred. He never got to paradise.
Yule akasema sisi tuko hapa kwa makosa yetu.
But one said, we are here due to our trespasses.
Hawalaumu hata wale waliompiga mijeledi, hawalaumu.
He doesn't blame those who whipped him, those who nailed him.
Waliomdunga misumari hawalaumu.
He doesn't blame them.
Anasema walifanya hivyo ni haki yangu kwa dhambi zangu.
He says, they did. It is my right through my sins.
Halaumu waliomgonga misumari mikononi.
He doesn't blame those who nailed him.
Anajua ni dhambi zangu, ni haki nigongwe misumari hii, ni makosa yangu.
He knows the cause is my sin. It's right for me to be nailed, my trespasses.
Ee Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember me when you get to paradise.
Ana amani, hana neno na mtu, halaumu mtu, yuko peponi mpaka kesho, peponi mpaka kesho.
He has peace. He doesn't blame anyone. He doesn't blame anybody. He's in paradise even to the future.
Aliingia nchi ya ahadi, aliingia nchi ya uzima, na alikuwa msalabani pale tena akaingia.
He got to a promised land. He got to a land of life. And he was on the cross. Again he got in.
Haleluya! Na angikwa msalabani huwa ni laana zile za mwisho kabisa, nyekundu ndio zinamfanya mtu akae msalabani.
Hallelujah. And could he be on the cross? Red curses make one to be on the cross.
Lakini akamwamini Bwana Yesu hapo msalabani, hakunungunika mtu.
But he believed in the Lord Jesus on the cross. He never murmured against anyone.
Lakini wewe umejaa manunguniko, watu wana upendeleo siku hizi kama za zamani, waona upungufu wako na dhiki zako, ni mwanadamu ndiye amezuia usiingie kwa mema.
But you are full of murmuring. People have favoritism. I don't know, things have changed. You see your shortage and your tribulations are caused by human beings, you not to get to good things.
Kivipi?
How?
Mungu ana upendeleo kweli?
Is God respect of persons?
Ni nani anaweza kuzuia baraka zako?
Who can hinder your blessings?
Haleluya!
Hallelujah.
Umejaa uchungu na vita, kuona ningefanikiwa ni kwa sababu mwanadamu ndiye amezuia.
You are full of bitterness and woe, feeling, would I have prospered, but a human being has hindered me.
Kivipi?
How?
Nani awezaye kuzuia baraka zako na Mungu ameziamuru?
Who can stop your blessing that God planned for you? No.
Huna imani.
You don't believe.
Imani ni kuwa na hakika na mambo haya.
Faith is an evidence of things not seen.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Anasema kila amwaminie anakubalika.
He says, whosoever believes in him is accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mkamwamini Bwana Mungu wetu, mtajaa mema mengi kila mmoja hapa.
And should you believe in the Lord our God, you will be full of good things, many of them.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mkiingia kwa siasa na fitina, maneno yasiyo na amani na chuki na manunguniko, Bwana afanye kazi na watu kama.
But when you get to politics and discord, worthless things, and hatred, and murmuring, the Lord doesn't work with such a people.
Si lazima tujue hii imani yajaje?
We must know, how does faith come?
Hii imani yajaje?
How does faith come?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo hapo Warumi 10.
Read for us. Right there, Romans, faith.
Imani. Nasema chuo,
The Bible says,
waweza kuona mtu hata ana shida, ana matatizo, lakini amekosa imani ya kumuita Mungu.
you can see one with a problem. He's full of complications, but he has lacked faith to call God.
Haoni Mungu anaweza kumuokoa, haoni Mungu anaweza kumbariki.
He doesn't feel God can save him. He doesn't feel God can bless him.
Mbona asiwe na matumaini huyu kwa Mungu?
Why shouldn't he have hope?
Haleluya.
Hallelujah.
Anaona kutofaulu,
He is saying failing.
amejaa hofu na shaka,
He is full of fear and doubt.
hata akienda magotini anapiga miayo kumuita Mungu kwa tatizo lake, haoni kuokolewa, maana imani hana kwa huyo Mungu.
When he goes kneeling down to pray, he's yawning. He doesn't feel he'll be saved because he doesn't believe in him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hapa
That's what he says here.
Warumi hiyo 10 hiyo.
Romans 10,
Tukisoma hiyo 13 anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
13, he says, for whosoever shall call upon the name of the Lord.
Lakini 14 anasema watamwiteje basi yeye wasiyemwamini?
But 14 he says, how will they call upon him they don't believe and keep their hope in him
Hata wamwekee tumaini, waone shida zangu hizi ataziondoa, kesho nitapata baraka, fedha hizi zitaniondokea.
and see he can take away my problems. Tomorrow I'll get blessings. The shame will go away from me.
Hata wamtumaini yeye, wamwite yeye, mioyo yao iwe thabiti kuona Mungu ni wa kuokoa,
And they hope in him and call upon him. There has to be firm God can save.
ili wafikie kuwa na uthabiti huo wa imani, hata wamwite wamwamini.
For them to be firm in faith and call upon him and believe in him.
Tusomee hiyo 14 mpaka 10, hiyo 14 tusomee.
Read for us 14. 14, read for us.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Basi wacha hapo.
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Sasa hapo ndio kwenye siri yote.
Now that is a hidden secret.
Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes through hearing the word of Christ.
Ili uwe na imani kwa Mungu, mpaka usikie neno la Mungu.
For you to have faith in God, it's until you hear the word of God. You will be preached to how this one was, and God said this way.
Utahubiriwa Mungu alimpa yule kufaulu, na Mungu anasema hivi, yuko mwanamke hata ana pepo za uaguzi, yeye hajapona, lakini akatambua watu wa Mungu.
There's a woman. She had the spirit of divination. She was not healed, but she recognized the men of God.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are the men of God.
Ni mhubiri anahubiri huyo,
This is a preacher preaching that way.
ana mashaka huyu mama yuko kwa hema hajafikia uzima, lakini kule kwamba hajafaulu hakumfanya akose kusikiza wahubiri.
She's full of tribulation, this mother. She is in a tabernacle, not healed, but not succeeding doesn't make her to fail to listen to the preachers.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are the men of God.
Akawa na imani na heshima na kutambua.
She had faith and honor and recognizing.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo akasema huyu ni mtu aaminiwe, ana amani na watu wa Mungu,
Paul said this one believes. She has peace with all.
anaamini hawa wanahubiriwa ya hawa ni ya kuokoa.
She believes what they preach are meant to save.
Msiniangalie mimi kwamba sijapona.
Don't look at me, I'm not healed.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Sikilizeni Paulo.
Listen to Paul.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliokoka, hakukaa katika hema.
She was saved. She never stayed in that state for long.
Anapata imani kwa nini?
She's getting faith. Why?
Ya kuokolewa, maana anasikiliza mhubiri.
To be saved, because she's listening to a preacher.
Ndio wewe hata kama una imani kubwa namna gani, hata kama uliona kufaulu namna gani,
That's why, however you have great faith with you, even if you saw great success, you saw success
uliona kufaulu na kushinda dhiki kubwa kubwa na kutoka katika manyonge mengi, maana ulisikiliza la Mungu.
and overcoming great tribulations and getting out of infirmities because you listen to that of God.
Na la Mungu utasikiliza wapi?
And where will you hear it?
Kutoka kwa mhubiri.
From the preacher.
Ukiingia vita na mhubiri tu basi na ukose kusikiliza, wataka utaki, imani itakuondokea.
Once you fight a preacher and fail to listen, you like or not, the faith will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anasema wamuitaje Mungu ambaye hawamwamini?
Because he says, how will they call God whom they don't believe in?
Hata wamungojee kwamba ataniokoa na dhiki hii na fedheha hizi, hata wasione kuchelewa.
And wait for him, he'll save me from this and this deep dismay, and not to see the late.
Imani hiyo wataipata wapi?
This faith, how will they get it?
Ni mhubiri.
It is through the preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes through hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes through hearing the word of Christ.
Na anasema wasikieje pasipo mhubiri?
And he says, how will they hear without a preacher?
So mhubiri ni mtu wa maana.
So the preacher is a very special person.
Ili upate imani kwa Mungu, mpaka kwanza uwe na imani na Mungu.
For you to get faith in God, first of all, believe in the preacher.
Uone asemaye huyu ni ya Mungu.
You see what he says coming from God.
Ana unyonge gani?
Whatever he's saying, however weak he is, however he's failing in life, that's not meant for you.
Ana udhaifu gani? Ana kutofaulu gani? Hilo si lako. Wewe sikiliza la Mungu anasema, utapata imani kwa Mungu.
You listen to the word of God is ministered. You will get faith to God.
Ndio Bwana Yesu akasema, wanenao haya yasikizeni, lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate.
That's why the Lord just said, what they speak unto you, listen. But the man of life don't copy.
Ndio usijivunie kuongoza watu na kuokoka.
Right? Don't be proud of leading people to salvation.
Unaweza ongoza watu wakaokoka na wewe upotee.
You can guide people to salvation and be casted because you stand, you don't speak that.
Maana ukisimama huwaambii njia zako mbaya, unawaambia ya Yesu kwamba anaweza, na wakiyapokea wanapata imani kwa Mungu
You tell them of Jesus, that he is able. And when they receive, they get faith in God.
na wataokoka.
And they shall be saved.
Haleluya! Maana imani huja kwa kusikia.
Hallelujah. Because faith comes through hearing.
Ndio akasema jinsi ya mwenendo wao msiige, lakini wanayowaambia ikiwa ni yangu yametoka kwangu, wasikizeni na mfanye hayo yangu, muamini hayo awaambia.
That's why I say the man of their life don't copy. But what they minister to you, coming from me, listen to them. And do the same mine. You believe in that.
Haleluya! Ndio Daudi alifanya bidii kabisa asiote kidole Sauli, anasema huyu ni Masia wangu.
Hallelujah. That's why David was so diligent not to point towards Saul. He said, this is the Messiah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wewe hata kama ulikuwa na kufaulu, lakini kemahali ukose imani na mhubiri, imani itakuondokea.
That's why you, even if you succeeded, but you reach to a point and lack faith to a preacher, faith will go away from you.
Hata vile utakuta umefanya yasiyofaa hutajua, maana ni imani kwa Mungu itakuondokea.
How will you commit evil, you won't know. Because faith to God will go away from you.
Wana wa Israeli walipokosa imani na Musa,
When the Israel lacked faith towards Moses,
walijikuta wamerudi kwa ulevi na kila machafu,
they got back to drunkenness and all evil.
na waliona ishara, walikuwa na imani kwa Mungu na wametembea safari ndefu, lakini wakaja wakasikiza Kora pale, na Mungu hakumwacha Kora, na hana husikia hata anaumwa na kichwa.
And they saw the signs. They had faith in God. And they've walked a long journey. But they listened to Korah. And God never left Korah. Even if he's feeling headache.
Amen.
Amen.
Lakini ni mpingaji hivi yuko humo humo nao.
But an opposer in the same group.
Baharini walivuka hakuangamia pale.
In the sea they crossed, they never perished.
Ndio muwe humu, uwe macho humu.
That's why be here and very watchful.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Uone dada haumwi hata na mifupa, lakini ana maneno ya kupinga, si ya kutia wengine moyo.
You see a sister very old, but she's opposing. She doesn't encourage others.
Hata utaona kweli huyu,
You will see this one truly.
hata wewe ukawaza kidogo tu unaona umelala chini, lakini yeye ni shupavu.
When you think ill, you lie down. But she's very strong.
Hawa ndio wakina Kora wako humu hapa.
These are people like Korah here.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe humu mjaliwe kupokea watu.
Be here, being able to receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakajikuta wamerudi kwa ngoma, yale kwa madisco na ulevi na kila kitu.
They found themselves going to drum and the discos and drunkenness and all evil.
Na kilichofanya walifika mara wakosa imani na Musa.
And what made them? They got to a point and lacked faith in Moses.
Yuko wapi?
Where is he gone?
Ametutoa Misri, tupotee hapa.
He has taken out of Egypt. We perish here. Okay.
Wakasema ni kweli, tangu aende yuko hapa.
They said it's very true. From the time he went, where is he?
Ni kweli, huyu anasema kweli huyu.
It's very true. This one is saying the truth here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema wewe Haruni, wewe ni nini?
Okay, say, yo, Aaron, what is it, man? What is it?
Lete vitu tuumbe Mungu.
Bring all the items, we mold our own God here.
Utaendelea kusema Mungu wa Musa tangu lini?
For how long will you be saying God of Moses?
Lete.
Bring the items here.
Ukianza angalia hiyo sinema, mwenye kipuli anatoa tayari.
When you look at the cinema, one with the earrings pulls down.
Wameunga mkono mtu muongo.
They are seconding a liar here.
Haumwi hata na mfupa tangu Misri.
He doesn't feel any pain in the limb from Egypt.
Hata wengine ujikwaa wakatoka kucha yeye.
Some normally stumble and bleed, but it's okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kweli Musa ametuacha.
Okay. Truly Moses had left us.
Alitoa kwa vyapati vinono vinono.
He took us out of the chapati.
Wamesahau tabu walizokuwa nazo.
They've forgotten the afflictions they were.
Haya, ngoma budu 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 budu.
Now they started playing drums.
Mwe mkiangalia hizo sinema ziko humu kwa maruninga humu ukiangalia.
Be watching those cinemas. They are there in the internet.
Budu budu budu.
Okay?
Watu waliookoka, walioona ishara, wamerudi duniani kabisa, kwa maana walifika mahali hata wamekosa imani kwa Mungu, maana walifika mahali wakosa imani na Musa.
People who were saved, who saw the signs, they've gone back to their gentle way of life because they got to a point they've lacked faith in God because they got to a point they lacked faith in for Moses.
Na imani huja kwa kusikia, na wasikieje pasipo mhubiri?
And faith comes through listening. And how will they hear without a preacher?
Haleluya! Ndio mhubiri ujue mtu wa maana,
Hallelujah. That's why a preacher should know you are very important because you are the one who gets people to believe in God.
maana wewe ndiwe unawapa watu kuamini Mungu. Ndio muifanye kazi hii kwa furaha, kwa moyo wa hiari, mkijua ninyi ni watu wa maana.
That's why you do this work with joy and a willing heart, knowing you are important people, but you do with hesitation, at times love, at times you don't believe.
Lakini unaifanya na kusitasita, mara pendo, mara imani huna. Na anasema hapo chini ni mzuri kama nini wahubiria habari njema, na waendeje bila kupelekwa?
And he says down there, how good it is for those who preach good news. And how will they go if they are not taken?
Utapelekwaje na wewe mwenyewe umekata tamaa?
How will you be taken yet you've despaired yourself?
Haleluya!
Hallelujah.
Imani chanzo chake ni kusikia, na ili uwe na imani kwa mabaya utasikia mabaya.
Faith, the beginning is, and for you to have faith in evil, you'll hear to evil.
Uwe na imani kwa Mungu, huo umesikia ya Mungu, na ya Mungu yanatokana na kinywa cha mhubiri.
You have faith in God, you listen to that of God. And of God come from the preacher.
Uwe na amani naye na imani naye, utapata imani kwa Mungu.
You should have peace in him and believe in him. You will get faith in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Read for us. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu huwa na imani kwa mabaya, maana amesikia ya maarifa ya kutenda mabaya.
One who believes in evil, he has listened the prudence to do evil.
Na mtu huwa na imani kwa Mungu, maana amesikia la Mungu, na la Mungu utalipata kwa mhubiri.
And one having faith in God, because he has listened to that of God. And where will you get that of God? From a preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ukiondokewa wewe tu na neno mhubiri, hata kama ana unyonge gani, hata kama ana upungufu gani, ujaliwe kupokea, ujaliwe kusikia, ujaliwe kusikia.
Now, once a preacher gets out of you, even if it's weak, even if he has shortage in life, being able to receive, being able to listen, being able to listen.
Hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari njema.
These are the men of God. They preach good news.
Oh, Petro na Yohana, watu ambao hawana elimu, wana nguvu za Mungu kwa vipi?
Okay? Peter and John, people without knowledge, they have the powers of God. How?
Hata wanafanya miujiza.
They are performing miracles.
Watu wasio na elimu kama sisi,
People who don't have the knowledge like us, okay?
walikuwa pamoja na Yesu.
They were together with Jesus.
Kumbe walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa pamoja na Yesu, walimwamini Bwana Yesu, walimwamini Bwana Yesu, ndio wakawa wajasiri.
So they were together with Jesus. They were together with Jesus. They believe in the Lord Jesus. They believe in the Lord Jesus. That's why they was resilient.
Walimwamini Bwana Yesu, wakapata imani ya kufanya mengi, ya Kuokoka na mengi, maana walisikia Bwana Yesu.
They believe in the Lord Jesus and got faith to perform a To be saved from our Lord, because they listened to the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo.
The beginning of faith is hearing the word of Christ.
Talipata wapi?
Where will you get it from?
Mhubiri.
Through the preacher.
Uwe na amani naye.
You should have peace with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama anenayo ni yake kwa akili na usiamini, utaokoka.
If what is talking is out of his understanding and you don't believe, you shall be saved.
Lakini kama anatoka kwa Mungu
But if they come from God,
alafu usiyapokee, hakuna imani itakuja kwako.
then you fail to receive them, there's no faith will come unto you.
Maana kinasema alikuja kwa walio wake, alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea.
Because the Bible says, he came to his, he came to his, but those who are his never received him.
Lakini wale waliopokea walipewa uwezo wa kufanyika.
But those who received gave him power to be made the children of God.
Uwezo utakuja, uwezo utakuja kutoka kwa Mungu, maana umemwamini yeye.
The power will come. The power will come from God because you believed in him.
Ndio anasema mahali pengine, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa ndigi, yaani nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka.
That's why it says in one area, from the days of John the Baptist today, the heavenly kingdom is obtained by power, by power, and the strong are the ones who will inherit.
Wajua nguvu ni nini?
Do you know the power?
Wengine huomba, Bwana nipe nguvu ya kutaka ufalme.
Some pray, God, give me the power.
Waambie Bwana nipe imani, nijalie moyo wa kupokea neno lako nipate imani, nipe kusikia, nipe kuamini.
Tell God, give me faith. Enable me a heart to believe in your heart and get faith. Give me to listen and believe.
Nguvu maana yake ni imani.
The power, meaning faith.
Watu walio na hakika wanaambiwa ninyi, amri imewekwa kwa mfalme, atakayekutwa na sujudia sanamu, ambaye atakayekutwa anaomba Mungu si sanamu ya mfalme, tanuru ya moto.
People who are certain, they are told you, the commandment is set. Whoever will be found worshiping the idol and praying, not the statue of the king, he'll be thrown to the furnace of fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe wana ndigi ya imani, Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yet they are strong of faith. Shadrach, Meshach, and Abednego. Okay?
Twende tukaisujudie sanamu ya mfalme.
So we go and worship the idols.
Miaka yote tumefanya la Mungu,
All the years we are doing that of God.
tutupeni, ni heri tuchomeke, tutaenda mbinguni.
Or throw us in the furnace. It's better we burn and go to heaven.
Wakatupa wa kwanza Shadraka, maana ndiye alikuwa ring leader wa kuamini.
They were thrown the first one inside Shadrach because he was the ringleader to believe.
Wakiangalia,
When they look around,
wakatupa mwingine.
they threw another one.
Ni nani yule?
Who is he?
Shadraka, Meshaki huyu.
Meshach, that is Meshach.
Watatu
The third one,
ni Abednego.
Abednego.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wao wenyewe nywele zikachomeka hizi, wakakimbia kando.
In fact, the hair was burnt. They ran aside.
Lakini walipoangalia wanaimba imo nguvu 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 humo ndani ya moto,
But when they looked in, they are seeing there's power in wonderful power in the furnace.
damni mwa Yesu.
In the blood of Jesus,
Nasema Abednego, imba tenzi liko lango,
he says, Abednego, go ahead. There's only one way and one gate.
lakini hawana matari.
But they don't have the timbrels with them.
Lakini wakiangalia kuna watatu yuko humu na sauti yake inajenga mno hata kuliko wao.
But when they look around, there's a third person here. And his voice is edifying more.
Na yule ni nani yule?
And who is this person here?
Tumetupa watatu ni wanne.
We've been thrown. We are four now.
Kumbe Yesu amekuja kuwaokoa.
Yet Jesus has come.
Walipata imani kwa nini?
They got faith, why?
Si bure.
Not in vain.
Walipata hakika ya kuokolewa, maana walisikiza manabii, walisikiza wahubiri, si bure.
They got the certainty to be saved because they listened to the prophets and not in vain.
Walipokea watu wa Mungu.
They received the men of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imani chanzo chake huja kwa kusikia neno la Mungu.
Faith, the beginning, is through hearing the word of God.
Bwana akupe kusikia la Mungu.
The Lord to give you to listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akupe kupokea neno la Mungu, akujalie kusikia na kupokea,
To give you to receive that of God and enable you to listen and receive,
utapata imani kwa Mungu.
will get faith in God.
Sasa angalieni wale wasiopokea, wasiopokea.
Now look at those who don't receive. Who don't receive.
Angalieni humu, mtu asiyepokea utaona ni mkavu.
Look at them right here. One who doesn't receive, you will see him very dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana mema, maana hana imani kwa Mungu.
He has nothing good because he doesn't have faith in God. He is full of hatred and discord and lies.
Amejaa chuki na fitina na uongo. Haleluya.
Hallelujah.
Tena huyo huyo ndugu huyo dada huyo ndio utaona mnakaa vikao mnamsikia dada huyo huyo.
And again, the same person, the same brother or sister, you will see you are together with him.
Ana kipi huyu chema?
What does he have good for you?
Maana ni mtu asiyepokea.
This is one who doesn't believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hana imani kwa Mungu.
Because he doesn't have faith in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wahubiri wanaohubiri kwa nia njema, wasiotafuta vyao, ambao nia yao furaha yao ni aone mtu ameokoka, mtu amepata imani kwa Mungu.
That's why preachers who preach with a good will, who don't seek for their own, whom their will, their joy is to see one saved, one has got faith in God.
Hawa ndio huwa wanatumiwa na Mungu.
These are the ones used by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio Muifanye kazi hii mkijua mnafanya kazi njema kuaminisha watu la Mungu.
That's why you do this work knowing you're doing a good job, making people to believe in that of God.
Baraka ziko nyingi sana.
Blessings are there, many of them.
Umemfanya mwingine atoke tabuni aokolewe, wewe utaachaje na Mungu?
You've made one to get out of trouble and be saved. How will you be forsaken by God?
Lakini waende wasema hapa mmeleta hakuna hata credit.
But you go there and say nothing like a credit here.
Kuna mwingine ni mara kusema pande hizi.
There's one from this side.
Bwana asifiwe, asifiwe sana.
He's saying, praise God, praise God so much.
Hapa mmeleta hata credit hakuna.
You brought me here, no credit.
Credit tu ya 100 ndio unatafuta wewe.
Credit only. 100 shillings. You are seeking for that.
Haya, angalia ndio hii.
Now take it there.
Naona mengi makubwa unatafuta.
And you are seeking for a lot, great.
Watafuta credit tu.
You are seeking for the credit.
Alafu namuuliza, lakini watu wako, wako, lakini hata credit hakuna.
Then you ask him, are there people? He says yes.
Wakupeje credit na hawajafanikiwa?
How will they give you credit yet you've not succeeded?
Wanenee maneno ya kuwafanikisha.
Speak them words to prosper.
Waaminishe Mungu yule afanikishaye.
Make them believe in God who prospers.
Wamejaa woga hata 100 kumtolea Mungu zaka wanaona si kitu.
They are full of fear. They could not give 100 shillings to God.
Wanaambiwa na shetani ngoja elifu.
They are told by the devil to wait for thousands.
Wasijue ya kwamba Mungu anasema katika Luka 16:10 anasema yeye aliye mwaminifu kwa kile kidogo ndiye atapewa kwa mwaminifu kwa vile vingi.
Not knowing God says in Luke 16:10, him who is faithful in the little is the one who will be given to be faithful in the great.
Waaminishe wewe watumikie Mungu na ile 100, ndipo milango ya elifu itafanyika.
Make them believe to serve God in the little. That's when their thousand will be made to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana kitu maana hawajaaminishwa Mungu yule mwenye vitu.
They have nothing because they've not been made to believe in God who is rich.
100 hawaioni kitu,
100, they don't value.
50 hawaioni kitu.
50 shillings, they don't value.
Na kinasema chuo, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi.
And the Bible says, one who sows bountifully will reap bountifully. One who sows sparingly will, the 100 shillings, he doesn't value to God.
Ile 100 haioni nyingi kwa Mungu. Anayeona hii wenye vingi ndio watoe.
He's saying this one here, those who are rich, let them give.
Ile ndio milioni yako ile, uitoe kwa hiari yote.
That is your million. You offer willingly.
Ndio Yesu akasifu watu, akasifu mama mjane, akasema ninyi nyote mmetoa, lakini huyu amewashinda.
That's why Jesus praised people. He praised a widow and said, all of you have offered, but this one has surpassed you all.
Huyu wa senti kidogo huyu.
This one with very few things, because
Maana yeye hakubakisha hata ya mfuko wa unga huko nyumbani.
she never spared meant for flour.
Hakutoa hivi maana amebakisha ya mfuko wa unga.
She never gave because she spared more for flour.
Amefanya sawa sawa na sauti ya Mungu ilivyozungumza na yeye.
She has done according to the voice of God.
Ninyi mmetoa malaki, lakini mmetetea madeni yenu, msije mkafungiwa nyumba.
You've given hundreds of thousands, but you still pay your debts.
Mmeacha sauti ya Mungu.
You've forsaken the voice of God.
Wakasema na huyu bwana namna gani?
They said, this man, how is it?
Laki yote tena mimi sijani nimezidiwa roho.
Oh, the hundred of thousands, this one is surpassing me with sense.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Si kwamba tutoe 100 maana ndiye ilibariki hiyo.
Know that you offer 100
Takaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, ndipo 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 baraka hizi zitakujia na barikiwa mashambani.
when you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you. That is when, that is when, that is when, that is when this blessing will come and overtake you. In the field,
Muaminishe watu.
make people believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wasema hakuna credit hapo.
But you say, no credit here.
Umetumwa huko kutafuta credit.
Have you been sent to seek credit there?
Waenda lakini wasema sijui hapo nitapata credit, sijui hapo nitapata mfuko wa unga.
You go but questioning, I don't know whether I'll get something here.
Waenda kutafuta mfuko wa unga, waenda kutafuta roho za watu ziokoke zipate amani.
I don't know whether I will get a packet of flour. You are going to seek for the souls of people to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu una njaa ya roho za watu zipate amani, utaona umekaa na watu wiki ya kwanza, unaona umefahamu maneno yao na shida zao.
Because you are hungry, the souls of people to get peace. You will stay with people first week. You see, you understand them and their problems.
Missionary kwa siku moja alisema, nikamsikia kabisa, huwezi kuhubiria watu ambao hujawaelewa.
Missionary one day said, I used to listen to him. You can't preach to people you don't understand.
Huwezi kuhubiria watu ambao hujajua shida zao na nini.
You can't preach to people you don't know their problems.
Lakini unaposikiza huyu na huyu na yule, ndio Mungu atakupa ufunuo wa maneno.
But when you listen to this one and this one and this one, that's when God will give you the revelation to speak.
Si wa kuwapiga mawe, lakini unapewa maneno ya kuokoa kila mmoja.
Not to stone them, but you're given the words to save everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuhubiria watu.
You can't preach to people.
Ndio maana akapewa injili ya mtu akae wiki mbili, mwezi.
That's why I was given the gospel. Want to stay a month or 2 weeks.
Hata umekaa na watu, huyu ana shida, na umewapenda tu, unapewa ufunuo, hubiri injili.
You stay with people. Then you've loved them. You'll be given the revelation.
Maana Mungu anajua litafaa yule na yule na yule.
Because God knows it will benefit this person and that other person.
Ukiwapenda, usiyetafuta vyako,
If you love them, that is. Not seeking for your own.
hata utatamani ukae hapo.
You will decide to stay long there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na waomba tuende kwa maombi.
He asks you, we go for prayers.
Chukueni hayo.
Take that.
Barua ziko hapa, zingine ziko pale.
The prayer requests are here. Some are there in the box.
Lakini hili tuliombeni.
But we pray for this matter too.
Watu wamefikia shaka na hofu na kukata tamaa maishani, imani hamna, hawaoni kuokolewa, hawaoni kufaulu.
People have got to doubt and fear and despairing in life. There's no faith. They don't see being saved. They don't see success.
Jiangalie,
Look at yourself.
ulifika mahali wakosa imani na mtu ambaye ana maneno ya kukuokoa.
You got to a point and lacked faith in him who was sent.
Haleluya kabisa,
Hallelujah. Truly.
amen.
Amen.
Walipokosa imani na Musa, walijikuta hata yale ambao wameokolewa nayo waliyarudia,
When they lacked faith towards Moses, they found themselves, whatever they were saved from, they got back to them
maana walikosa imani na Musa,
because they lacked faith in Moses.
wakakosa kumsikia.
They failed to listen unto him.
Wapateje imani? Na imani huja kwa kusikia.
How will that get faith? And faith come through listening.
Haleluya. Hata akihubiri wao wanaona upungufu wake tu, utapokeaje mtu kama huyo?
Hallelujah. When he ministers, they see shortage. How will you receive such a person?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo barua ziko hapa na pale, tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
So the prayer requests are here. Some are there in the box. We pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Ni wandugu na wadada wameamini ya kwamba kuna wandugu huko wanaamini Mungu wa baba missionary, wakiomba Bwana Mungu katika Kristo mtumishi wake
Brothers and sisters, they believe brethren are there. They believe in God of Father Missionary. When they pray, the Lord God in Christ his servant, he'll save us.
atatuokoa, na watapata, watapata tena.
And they shall receive. They shall receive.
Bwana Mungu wetu tumuombeni, tusingoje hadi siku ya kulala, samu ya kulala.
And again, the Lord our God, we pray unto him. We should not wait for the fasting day.
Hata leo waweza kuchukua samu ya kulala, hiari yako, si unangoja siku ya kulala.
Even today, your own willingness. You don't need to wait for that day.
Hata leo. Haleluya.
Hallelujah.
Muombeni Mungu atupe kusanyiko la amani.
We pray to God to give us a peaceful gathering.
Haleluya.
Hallelujah.
Atupe kusanyiko la ni siku chache, lakini atupe kusanyiko la amani, atuokoe na kila lisilofaa.
To give us a peaceful gathering. Very few days, but to give us a peaceful gathering and save us from all not good.
Bwana atuokoe nalo kila sio la kufaa, kila sio la kufaa Bwana alitangue na atuokoe nalo kwa jina la Yesu.
The Lord to save us from all not good. All not good. The Lord to cancel it and save us from. In the name of Jesus.
Haleluya. Maana Mungu ni amani.
Hallelujah. Because God is peace.
Lolote sio la amani, lolote lisilo la amani, Mungu wetu aliye juu alitazame na atuokoe nalo kwa jina la Yesu, na atafanya kwa jina la Yesu.
All that doesn't bring peace, all that doesn't bring peace, our God above in heaven, to look upon and to save us from in the name of Jesus. And he'll make it happen.
Lolote sio la kufaa, Bwana atukomboe nalo,
All not good, the Lord to save us from.
atuokoe nalo.
To save us from.
Na Mungu anasema wokovu wake tutauona.
God says, will seal salvation.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu awatimizie hawa haja za mioyo yao, na Mungu atuokoe na kila lisilofaa, atupe kusanyiko fupi hilo la amani.
God to fulfill for them their heart desires. And God to save us from all not worthy and give us a short peaceful gathering.
Shule zitakuwa hazijafungwa, lakini watabreki, watafumukana kwa ajili ya Pasaka.
The schools won't be closed, but they'll break. They'll disperse because of Easter.
Alhamisi jioni waende makwao makwao, ndio shule zitakuwa ziko wazi.
Thursday evening they go home. Now the schools will be open.
Ndio maana tunasema watu wafike Ijumaa.
That's why we say people to come in on Friday.
Wale wanaotegemea sehemu za kulala ni mashuleni,
Those who depend on our spaces in school.
lakini wewe una nguvu zako kwa kulala kuko kwingi.
But you have your cost, you can take your place.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombee Mungu.
We pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupe kusanyiko la amani na awajalie watu wake kupokea la Mungu.
To give us a peaceful gathering and to enable his people to receive that of God.
Awajalie kusikia, awajalie kusikia la Kristo Yesu, maana imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
To enable them to listen. Enable them to listen of Christ Jesus, because faith comes through listening to the word of God.
Bwana, wote watakaokusanyika kuanzia sisi tunavyokusanyika kila siku, atujalie kusikia, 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 kusikia.
All who will gather from the way we gather every day to enable us to listen and listening and listening, listening.
Piga magoti, muombeni Mungu.
We kneel down and pray to God.
Salama na ulinzi wa baraka na uwape Bwana kusikia, maana imani huja kwa kusikia. Wajalie watu wako kusikia, wajalie watu wako Bwana kusikia, awajalie Bwana watu kusikia, kusikia Kristo, pata imani kwa kusikia Bwana. Wajalie Bwana kusikia, maana imani huja kwa kusikia neno lako. Wajalie imani kusikia, kusikia neno lako Bwana, kusikia neno lako. Wajalie kusikia Bwana Yesu, pata imani kwa jina lako.
Toka na maneno ya Musa, kila ubaya umewajia, kila fedheha zimewapata, maana walikosa imani na Musa. Jalie Baba kusikia, kusikia Bwana Yesu, maana imani huja kusikia Baba. Uwajalie watu wako Bwana kusikia, Mungu wa mwanzilishi, kusikia neno lako, na linaponenwa uwajalie kupokea, uwajalie kupokea Bwana, na neno lako Bwana uwajalie kusikia, kupokea, ili wapate imani kama mwanamke yule mwenye kutoka wabushi ulivyomjalia kusikia Bwana. Ni asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu. Ninakushukuru mchungaji mwema. Kawajalie Bwana kusikia, kawajalie Bwana kusikia, jalie Bwana kusikia neno lako. Bwana, wasikiao neno lako wanapata imani kwako Bwana. Kila asikiaye neno lako Baba, linaponenwa anapata imani kwako Bwana, imani ya mema na kutenda, mfalme wa mbingu. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru mchungaji mwema, asante, uko pamoja nasi. Mungu wa baba missionary, awe pamoja nasi Bwana, utuokoe na kila lisilo la kufaa, tupe kusanyiko la amani, wape kupokea, kusikia, wapate imani. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Mungu wetu, asante, ninakushukuru Baba. Omba tusimame.
He asks you to stand up.
Tunaamini tukiomba hivi Mungu wetu amesikia,
We believe when we pray this way, our God has heard.
na amesikia, na amesikia.
And He has heard. And He has heard.
Maana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because He said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Naamini amesikia.
We believe He has heard.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, unatupenda ndipo sababa umempa Bwana mtumishi wako tangu jana Bwana kutukumbusha Bwana ile imani. Umeona Bwana kanisa lako Baba limepungukiwa ni imani, ndiyo maana hata magonjwa imeturudia, shida zimeturudia, kwa sababu tumeenda chini katika imani. Lakini kwa sababu unatupenda ndipo umempa mtumishi wako kutukumbusha Baba na kuturejesha Bwana katika ule msingi wa mwanzo. Baba, tazama umeanza pamoja nasi, umetufundisha na umetupa Bwana maombi kwa ajili ya shida mbalimbali ambayo ndugu zetu wameona Baba ni vema wakaweze Bwana kutuma barua zao kwa ajili ya matatizo yao. Nami naamini Bwana Yesu, kila ombi, kila goti lililopigwa Bwana Yesu limefungua yule ndugu, limefungua yule dada kwa ajili ya ile shida yake. Baba, tazama hata nyumba ya mwanzilishi wako ambapo ndio mahala ambapo neno hilo limetoka. Baba, kaifinike nyumba ile na utukufu wako. Nyumba ya mtumishi wako ukaifinike na utukufu wako na amani na uzima. Baba, tazama umekuwa pamoja nasi hivi sasa tumefika kikomo, tunaenda kufumukana. Baba, ikafumukana mili yetu, lakini roho zetu ziendelee kutafakari na kuweka katika matendo hilo neno la imani. Sante Bwana Yesu kutenda. Sante Baba kwa sababu umetimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Sante Bwana Yesu. Asante.
Amen. Asante Bwana. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote. Amen.